Wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Haya, kiko wapi? Yuko wapi Bashiru?
Unaniuliza mimi yuko wapi Bashiru?
Sikumbe nimuulize nani? Wewe si ndio uliosema?
We vipi? We vipi Mama Maria?
Vipi hiyo vipi?
Nakuuliza vizuri vipi kwani? Kwa sababu mimi nimekwambia nimefuatwa na watu kule, wana uhakika mtoto amemuona hapa. Tena amemuona akiingia huko ndani. Mwangalieni ndani, unaniulizia hapa nje, we vipi wewe? Hey. Unang'ang'ania tu Bashiru yuko wapi yuko wapi? Yuko wapi vipi?
Kubwa. Una uhakika? Sio tuje kutana aibu hapa.
Mbona hayupo?
Yuko wapi hayupo?
Yuko wapi? Wewe mbabaifu. Wewe mbabaifu.
Mbabaifu wewe usiniambie bwana wewe.
Muangalie.
Wewe Bashiru kaumuna sasa kauniongele.
Muangalie kama utamuona.
Bashiru mbona kaumuna?
Mama uwe na
Bashiru?
Maneno mengi.
uhakika.
Wewe maneno mengi. Bashiru.
Mama kuwa na uhakika mama. Unaongea vitu gani visivyokuwa na uhakika eh?
Bashiru yupo, yupo nimesema. Mwana kabahano sasa kamnongea jojose mwe. Yaani mtoto alikuwepo hapa, watu wanakuja kule kuniambia leo mnaambia mtoto hayupo hapa. Mimi siwaele.
Kubwa. Tulia bwana, tumalize.
Bashiru wangu jamani. Bashiru wangu, Bashiru. Kikwapi? Kikwapi leo? Umeona baba? Umehakikisha eh?
Umeona leo mwanangu, hakika unao? Hey, aibu hiyo. Kwa aibu unajifanya kujiangusha, aibu hiyo, huna chochote. Waangalie kwanza, wachawi wakubwa nyie. Ah, mambo gani haya? Eh? Wapi? Wapi nakuuliza? Tena ukome mtoto. Rudi huko huko unakokujua wewe. Rudi kakae na mama yako vizuri. Mamako yule pale kalala, umemwona? Umemwona mamako? Huko unakuja unafuata nini? Mimi si mwanga, mimi si mchawi. Huyu Bashiru leo humpati hapa. Tulia kule. Tena shika adabu yako vizuri.
Ni mkubwa. Unaona? Kila siku huwa nakwambia usimsikilize huyu binti. Unaona kilichotokea leo?
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Nimekuiteni kwenye hiki kikao. Lakini kikao hiki kina mambo makubwa mawili. Kinaweza kuwa cha amani au kisiwe cha amani. Na nyinyi ndiyo mtakayevuruga amani au mtakaoleta amani. Sasa tafadhali naomba tuwe watu wenye akili zilizotulia. Wekengewe, huyu unamfahamu wewe? Napomuuliza mtu swali nataka nijibu. Usinyamaze kimya kama umenyang'anywa ulimi. Unamfahamu? Ujue wewe mtoto ndiyo utakayeanza kuleta balaa la kuvunjika kwa amani kutokana na mazingira yako jinsi yalivyo. Narudia tena na tena. Wewe unamfahamu huyu?
Ndio nakufahamu.
Unamfahamu kivipi? Narudia tena. Huyu unamfahamu kivipi?
Mumewe Zainisha.
Oh, mume wake na Zainisha. Zainisha wewe unamfahamu vipi?
Mama ustazi, tumeenda mpaka kule. Ndio. Na tulivyofika tumefanya kama vile ulivyotuelekeza. Lakini kilichotokea pale tuliona kitu cha ajabu sana. Kwa mimi na ndugu yangu tulichokiamua ni kukimbia mbio. Nikaamua kumwambia bwana, ndugu yangu, ni bora turudi kwa Ustazi Hasani ili tukamuelezee yaliyotukuta huko. Kwa hiyo ndo kama hivyo ilivyokuwa Ustazi.
Sawa sawa sawa, nimeelewa. Kilichokuwepo hapa, huyu binti ana nguvu,
Nilikwambia mimi.
ni kubwa kuliko nyinyi mlivyo, kwa sababu hawa majini sifa yao wameumbwa kwa moto.
Kitoka Mungu ni mama. Hii ni aibu. Kwa mamangu anamroga, anamchukua Bashiru. Mamangu anataka kumtoa Bashiru kikoa. Oh, mama mchawi, mama mchawi. Usilolijua sasa sikuagiza. Unamsikiliza mwanamke kuliko mamako. Pumbavu mjinga mmoja wewe.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Jamaatul Ihsan Herbal Clinic inakuletea dawa mujarab ya Hulwa yenye mchanganyiko wa mimea tiba 14 yenye uwezo wa kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo, kwa mujibu wa Dr. Abdulbasit Mohamed Asaid. Mjumuiko huo madhubuti wa mimea tiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri ya aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa na hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, huzibua mirija, hurekebisha mfumo wa period, bawasiri sugu, hutia wepesi wa kunasa ujauzito na kumaliza tatizo la PID sugu. Hulwa ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na estrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulwa imewasaidia wengi, pia imefanyiwa uchunguzi na mamlaka ya chakula na madawa ZFDA. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi Garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Mwanza tunapatikana Kirumba sokoni, stendi ya daladala za mjini. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana na kiongozi wa Jamaatul Ihsan Dr. Bin Zuberi kwa simu namba 0656332829 au 0769411095 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania tunatuma dawa nje ya nchi kwa DHL. Nyote mnakaribishwa. Hulwa ndiyo habari ya mjini.
Napokuza swali tafadhali naomba majibu. Sitaki uninyamazie kimya. Ndio maana nikakwambia wewe unaweza ukavuruga amani. Zainisha wewe unamfahamu kivipi?
Jirani yetu.
Jirani yenu. Toto baradhuli kweli kweli kabisa wewe. Toto mbaya sana wewe. Lakini sikulaumu sana wewe, wazazi wako ndio wenye matatizo. Wazazi wako ndio wenye matatizo. Hivi shemeji, wewe una akili timamu kweli? Nakuuliza, una akili timamu?
Shemeji, naomba unisamehe.
Haya mnayoyafanya, nyamaza. Haya mnayofanya ni mazuri haya? Huyu ni mke wa mtu na mimi ndio nilomwozesha. Na huyu ndio mumewe. Lakini nafikia hatua wewe unakwenda kumkuadia na shoga yako huyu. Kwa ajili ya huyu kenge huyu.
Shemeji, naomba unisamehe.
Nyamaza wewe, kwani ulivyokuwa unafanya ukuyajua kama haya matokeo yake yatakuwaje? Kokochi mwisho wa nazi. Mantabaka hum fa huwa minhum, mwenye kukimbilia kundi na yeye yumo. Alafu naambia shemeji samani samani samani, maana yake nini?
Yanazungumzika.
Nasema hayawezi kwisha kutokana na ujinga na upumbavu ambao uliotengenezwa na uni wa makusudi. Yanakwishaje haya? Wakati wewe shemeji unatambua fika mno, huyu anaaga kwa mumewe, naenda kwa mama. Akija pale anakubwagia mjukuu wako, unacheza naye. Huyu anakwenda kufanya machafu, huyu akiwa ndio mfunguzi wa mlango na anayashabikia yale mambo anayajua A to Z. Alafu leo mnaniambia samani, maana yake ni alafu naambia eti atakwisha. Wepesi wepesi namna hiyo. Ulimwona nani?
Hapa ulimwenguni kabla ya sisi binadamu walianza kuumbwa wao. Kwa hiyo wana upeo mkubwa kuliko mlivyo nyinyi na mimi. Na kama tutakwenda bila kufuata taratibu anazotaka Mwenyezi Mungu, tutashindwa. Tukifuata utaratibu kupitia vitabu vya Mwenyezi Mungu, tutashinda vita hii. Mtego wake mkubwa aliyouweka ana direction ambayo katika kila jambo linalotaka kulifanya dhidi yake yeye anapata taarifa.
Sasa itawezekana kweli?
Ndio, tutafanikiwa. Tutafanikiwa kama tutataka kufanikiwa.
Basi ustazi, fanya tu iwezekane kwa kweli, kwa sababu hii hali mimi imeshanichosha. Nimejitolea tu kuwasaidia ndugu zangu, sasa da Mama kabisa, yani hali imeshanichosha, ifanye tu iwezekane.
Sawa.
Feti, vipi? Kuna tatizo?
Kaka yako Bakari pamoja na yule jamaa wamemtafuta ustazi. Eti lengo lao ni kuja kunidhuru mimi na kuharibu kabisa ya mahusiano. Binadamu bwana. Sasa ni bora tukose wote.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Unaachiwa mtoto. Una matatizo gani wewe? Kitu gani ambacho wewe hukipati pale katika mji unaoishi? Lipi ambalo linalokusibu mpaka nafikia hatua kuruhusu zinaa ya mwanao wewe unaisha kwa macho na kuishabikia? Huo ni ujinga na ni uvivu wa kufikiri. Baba, nakupongeza sana. Tena nakupongeza, nakupongeza, nakupongeza sana. Wewe kweli umezaliwa kwa watu waungwana. Umelelewa ukaleleka, umeambiwa ukaambilika na ukapikwa ukapikika. Upo vizuri. Yaani nakushukuru sana, yani katika tangu kuzaliwa kwangu mpaka umri huu niliofikia, sijabahatika kuona mtu mwenye imani kama wewe. Yaani sijabahatika kuona mtu mwenye imani kama wewe. Labda pengine niseme kwamba labda babangu mzazi na babu yangu, wewe ni mtu wa tatu kuona mazingira kama hayo ambayo uliokuwa nayo. Nakushukuru sana, afu nakupongeza kweli, mwanamume rijali, uko barabara kabisa. Lakini kitendo alichokifanya huyu kenge huyu mdudu huyu mimi naye huyu, hata ile halishi ile. Nadhani nyinyi mara mwisho nilimuuliza mama yako hapa, lini mara ya mwisho kulia kwenu? Mama yako apata kumbukumbu, mimi nitamkumbusha, hajanijua majengo. Nadhani kama atanijua basi nadhani atanijua, kama hanijui ndio atanijua. Kumbukumbu itakuwa zimempita. Tutakukuta na mkewe hotelini. Unafanya mambo ya ajabu ajabu. Alikupiga? Alikusukuma? Hebu angalia kwanza mwenzo alivyokuwa na moyo wa imani, moyo wa kiutu, moyo wa kiungwana, moyo wa kiubinadamu, moyo wa yani sasa sijui nifananishe moyo huu wa aina gani? Hivi kama ingekopo karne hii tuliyokuwa na, yani kama sijui hata nizungumzaje sijui. Yani wewe mtoto, sijui kama litakuchwa leo. Hivi kama angefikia hatua huyu akasema kwamba akufanye kitendo kama ulichomfanyia kwa mkewe, hivi ingekuwaje? Kashindwa yeye, angeshindwa atakuwa ni watu kwenda kufanya vitu vya ajabu.
Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kahaluka ila daina salimna min albala ya rabbi. Kahaluka ila daina salimna min sharri ya rabbi. Kahaluka ila daina salimna min sihri ya rabbi. Rahmatika ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Sallallahu sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah. Alhamdulillah.
Clara,
Abe,
unanifahamu mimi?
hapana,
Unawezaje kumpiga picha mtu usimfahamu?
nisamehe.
Dhumuni lako lilikuwa nini?
Na aliyekutuma unipige picha, ulivyomtumia alizipata hizo picha?
Hamna na hamna na kanzu sio fulana. Leo lazima mpaka mimi nijue mwisho wake wapi na nitayajua. Bila shaka utakuwa umenisahau. Hilo ninakueleza wazi. Baba, nasema hivi, nachukua amri ya baba yako mzazi. Mke hakufai. Nisikilize mimi ninachokizungumza, huyu mke hakufai. Sio huyu tu, mpaka huyu mama mkwe hakufai. Hamna mtumu. Mpaka huyu mama mwingine huyu jirani vile vile hafai. Yeye na familia yake yote sio watu wazuri hawa. Hebu angalia unyama kwanza waliofanya kwa muda mfupi. Hawa watu hawa. Na asilimia kubwa ya kina mama kwa baadhi yao kama hawa hapa hawa. Sasa hivi vitu lazima tuviangalie vizuri sana. Hizi familia sio baba hapa pakufai. Kuanzia mkweo, mkeo na jamii yake yote ambayo iliyozunguka haifai. Chukua mwanao, watakuja kufuta tabia mbaya hao. Wewe mtoto wa kiume ninakukubali na nakuelewa na nakuamini na yani hata la kuzungumza sina. Beba mwanao, nenda katafute mke mwingine uoe. Umepungukiwa chochote baba, njoo niambie, mimi niko tayari kujitolea kwa vyovyote, nihakikishe wazi kwamba unakaa vyema na mke utakayeoa. Lakini sio kenge huyu. Huyu anachukua shetani wa mama yake kwa sababu mama yake historia yake ndefu. Huyu mimi kakangu kamuoa, kazaa naye watoto kadhaa wa kadhaa, mmoja hapo ndio huyu. Kakangu kafa, mazingira aliyokufa kakangu mimi mpaka leo siyajui, yaani mimi mpaka najisikia vibaya wakati mwingine kuhusu swala zima la huyu mama huyu. Angalia katuvulia kilemba cheusi kama vile tuko msibani kweli. Hii sheria hii. Huyu ana siri nyingi kifuani mwake, sijui kama anatoka usiku au vipi, lakini kwangu mimi baba umekoma, utaganda.
Kahaluka hila daina salimna min albala ya rabbi.
Amin.
Kahaluka hila daina salimna min albala.
Amin.
Kahaluka hila daina salimna min albala ya rabbi.
Amin.
Kahaluka hila daina salimna min albala ya rabbi. Kahaluka hila daina salimna min albala ya rabbi. Kahaluka hila daina salimna min albala. Kahaluka hila daina salimna.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.